Vita vya Israeli na Hamas ambavyo vinaendelea kushika kasi vimeibua makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni kundi linalosapoti Israeli na kundi la pili ni kundi linalosapoti Hamas ambao ni wako upande wa Palestine. Wanaosapoti Israeli wanasema Hamas wachokozi, wanaosapoti Hamas wanasema kwamba Israeli ni wachokozi, na wao wanasapoti kuanza kwa operation ya kimbunga Al-Aqsa. Sasa kwa hapa nchini Tanzania na kusogezea yale ambayo yameandikwa na gwiji, mwandishi wa vitabu, mchambuzi wa masuala ya siasa, diplomasia na masuala mengineyo yanayohusu uchumi kwa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Yeriko Nyerere. Yeriko Nyerere kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika kwa kina, huku pia akionyesha msimamo wake akisema I stand with Russia and Israel, kwamba yeye anasimama na Russia pamoja na taifa la Israeli. Anasema hivi: majira ya jioni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, Marekani imetangaza kuunga mkono tangazo la Israeli la kujilinda kwa kuendesha vita vya kigaidi katika ardhi ya nchi zingine huru za Palestine, Syria na kadhalika. Wakati huo Marekani hiyo hiyo inapingana na Urusi kujilinda. Kumbavu kabisa. Ukiunga mkono Israeli kujilinda, unga mkono pia Urusi kujilinda. Utawashangaa watu walivyo brainwashed na media za kimagharibi na udini juu, hasa Waswahili wa Kinzudi na Nanjilinji, huko waliokuwa wakilishwa propaganda kuwa Urusi imefanya kosa kubwa kuvamia nchi huru ya Ukraine kwa hoja kuwa Urusi inajilinda dhidi ya maadui. Leo watu wale wale wako Israeli wanaunga mkono Israeli kujilinda dhidi ya maadui. Ifahamike, kabla ya mashambulizi ya leo ya Hamas, kwa miezi zaidi ya 15 Israeli ameendesha operation Palestine, Syria, Jordan na kadhalika kwa kile alichosema anasaka magaidi. Anafanya mashambulizi katika nchi huru bila idhini ya nchi husika. Hoja yake kuu ni kuwa analinda maslahi ya Israeli, akaungwa mkono na mjomba wake Marekani, lakini Umoja wa Mataifa ukawa kibogoyo. Alichokuwa anafanya Israeli ndicho alichokifanya Urusi kwa miezi zaidi ya 18 huko Donbas. Lakini Marekani na vibaraka wake wakasema Urusi anafanya uvamizi. Urusi akaweka hoja ile ile iliyotolewa na Israeli kuwa analinda maslahi ya Moscow. Sasa kelele za nini juu ya majibu ya Hamas? Dunia itulie, kila mtu alinde maslahi yake kwa kudhibiti wakorofi wote duniani ambao ni manazi wa Ukraine wakiongozwa na kibaraka Zelensky na magaidi wa Hamas chini ya mamlaka ya Palestine. Hatutaki kelele za huruma za Israeli baada ya kubondwa, watulie waendelee na operesheni yao. Binafsi siku zote mimi huunga mkono taifa lolote linalojilinda, na nimekuwa hivyo, naunga mkono Israeli kujilinda kwa 100%. Vivyo hivyo naunga mkono Urusi kujilinda kwa 100%. Marekani ni mchokozi kila kona ya dunia na ndiye muundaji wa makundi yote ya kigaidi duniani, akiyaita ni wapiganaji demokrasia, akiwaita ni wapigania demokrasia ama utaifa, akichoka kuyatumia na yabatiza jina la ugaidi. Hayo ndiyo aliyoandika Yeriko Nyerere. Lakini ameendelea kufafanua zaidi juu ya mgogoro wa Israeli na Waarabu, juu ya mgogoro wa Israeli na Waarabu na Palestine, yani Hamas, Hezbollah na kadhalika. Kwa mujibu wa kitabu cha ujasusi wa kidola na kiuchumi, madai ya Waisraeli yanaanzia katika misingi ya kidini, ambapo katika Biblia, kitabu kitakatifu kwa Wakristo na Wayahudi, kitabu cha kwanza cha Nabii Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 12 inaonyesha jinsi Ibrahimu anavyoitwa na Mwenyezi Mungu ili kumtumikia. Eneo hili la Palestina zamani lilijulikana kama Kanaani, ndiyo chimbuko la dini kuu tatu zenye msingi wa Ibrahimu ambazo ni dini ya Wayahudi, Ukristo na baadaye Uislamu. Dini ya Wayahudi yenye misingi ya Biblia, Agano la Kale, likianza na vitabu vitano vya Musa: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati. Ukristo ukianza misingi kwenye Agano la Kale hadi Agano Jipya, na Uislamu ukishika vitabu vinne: Torati ya Nabii Musa, Zaburi ya Nabii Daud, Injili ya Isa bin Mariam na Yesu au Yesu na Qur'ani ya Muhammad. Ibrahimu mwenyeji wa Uru wa Ukaldayo, Mesopotamia, leo Iraq, wa kabila la Waebrania, anahama kutoka Iraq na kwenda Haran, Syria, na baadaye kuteremkia Kanaani, Uyahudi, ambapo Mwenyezi Mungu anamtokea katika njozi na kumwapia Ibrahimu kuwa ardhi yote hiyo amepewa yeye na uzao wake na kuahidiwa baraka, yani kubarikiwa kwa kila atakayembariki, na kwamba jamaa zote za dunia zitajibarikia. Pamoja na ahadi hiyo, Mungu anamwambia Nabii Ibrahim kuwa uzao wake utakwenda utumwani Misri kwa miaka 400 hadi kizazi cha 4, ndipo atakapookolewa na kupandishwa Kanaani, yani Palestine.
Mizizi ya ugomvi huo inaanzia karne ya 19 wakati wa vuguvugu la utaifa la Uzayuni na Uarabu, Arab Nationalism. Vuguvugu la Wayahudi, Jewish National Movement, lilianzishwa kuwa la kisiasa mwaka 1892 dhidi ya Urusi na Ulaya. Mkakati ulianza kwa Wayahudi wote popote walipo kurejea katika nchi ya Palestine ambapo walipachukulia kuwa ndiyo nchi yao ya asili. Katika kutimiza azma yao, World Zionist Organization na Jewish National Fund walihimiza uhamiaji na kufadhili ununuzi wa ardhi chini ya utawala wa Ottoman na Uingereza katika Palestine. Mgongano huo ukianzishwa na Uingereza kwa kile kilichofahamika kama Hussein McMahon Correspondence na Balfour Declaration of 1917 na kufua of 1917 na kufuatiwa na milipuko ya mapigano ya mara kwa mara kati ya Wayahudi na Waarabu katika eneo la Palestine. Hakuna asiyekumbuka jinsi kiongozi wa Wanazi Adolf Hitler alivyowafanyia Wayahudi kwa maangamizi makuu ya Nazi Holocaust, ikiwa ni jitihada ya kulifuta taifa hilo. Azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 liliridhia kugawanywa kwa nchi na Wapalestina, ambapo Wayahudi walikubali na Wapalestina wakiungwa mkono na Umoja wa Nchi za Kiarabu wakikataa na kusababisha kuzuka vita baina yao. Vita hivyo viliwafanya Wapalestina kuhama na kukimbilia nchi jirani za Kiarabu wakiwa wakimbizi, yaani Al-Nakba. Israeli ilijitangazia uhuru wake Mei 14 mwaka 1948. Kufuatia uhuru huo, mataifa ya Kiarabu, Misri, Lebanon, Syria, Jordan na Iraq yalivamia Israeli na kuzuka vita ya iliyojulikana kama 1948 Arab and Israel War. Israel iliibuka kidedea ikiyateka maeneo zaidi ya ramani ya awali na kugawa mji wa Yerusalemu. Mwaka 1964 Wapalestina walianzisha chama cha Palestina Liberation Organization ambacho hakikutambuliwa na Israeli. Katika vita vya siku sita 1967 vya Israeli na Waarabu ambavyo Israeli ilishinda kwa kishindo ikiacha hasara kubwa kwa maadui zake, vilifanya nchi hiyo kujiongezea ukubwa mara tatu ya ule wa awali. Siri ya ushindi wa vita hivyo ulitokana na mbinu na maandalizi mazuri yaliyokuwa yamefanywa, na hasa ni kule kuvamia kabla ya adui kuyashambulia. Kama wangesubiri washambuliwe, basi Israeli ingefutwa katika ramani ya dunia kama Waarabu walivyokuwa wameazimia. Vita hiyo ya 1967 Israeli ilipigana na Misri, Syria, Lebanon, Jordan zikisaidiwa kijeshi na Sudan, Iraq, Algeria, nchi zilizopeleka askari na silaha, Urusi ikisaidia mataifa hayo kwa wingi wa silaha. Kabla ya vita, mataifa ya Marekani, Uingereza na Ufaransa ilipeleka silaha kwa Israeli na kuifanya isiwe na wasiwasi katika matumizi ya silaha. Nini chanzo cha vita hiyo? Israeli na majirani zake walikuwa wakiishi katika hali ya uhasama tangu 1948 baada ya azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 lililoamuru kugawanywa kwa nchi hiyo. Waarabu walikuwa bado wanayo hasira juu ya uwepo wa taifa hilo Mashariki ya Kati. Sasa viongozi mbalimbali wa nchi za Kiarabu waliazimia kuifuta Israeli kwenye ramani ya dunia. Israeli iligombana na Syria ilipoanza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji kuyatoa mto Jordan na kusambaza katika nchi hiyo. Jeshi la Syria likatumia milima na miinuko ya Golan inayopata futi 3000 juu ya Galilaya kushambulia vijiji vya mashamba. Mashambulio ya Syria yaliongezeka sana mwaka 1965 hadi 66. Israeli ikalalamika Umoja wa Mataifa ambao ulisisitiza kuacha mapigano bila kuchukua hatua yoyote kwa Syria, ambapo hata ulipotoa azimio la kulaani mashambulizi hayo yalipingwa kwa kura ya veto na Urusi. Mashambulizi hayo yalienda sanjari na vitendo vya kigaidi dhidi ya taifa hilo, ambapo mwaka 1965 Rais wa Misri Gamal Abdel Nasser alisema hatutaingia Palestina nchi ikiwa imefunikwa kwa mchanga bali damu. Baada ya miezi michache Nasser alisema tena kuwa azma ya Waarabu ni kuona Wapalestina wanakombolewa. Kwa kifupi ni kuiondoa dola ya Kiyahudi kwa maangamizi. Aprili 7, 1967 Syria ikitumia ndege aina ya MiG-21 ilizokuwa imepewa na Urusi ilishambulia vijiji kutokea miinuko ya Golan. Jeshi la Israeli lilitungua ndege 6 za Syria. Urusi iliipa taarifa isiyo sahihi Syria kuwa Israeli inajiandaa kwa vita licha Israeli kukanusha, lakini Syria ilijipanga ikiweka makubaliano ya ushirikiano na Misri. Tarehe 15 Mei 1967, siku ya uhuru wa Israeli, majeshi ya Misri yalivuka kuelekea Sinai karibu na mpaka na Israeli, ambapo siku tatu baadaye tarehe 18 jeshi la Syria Likajipanga kwa vita katika milima ya Golan. Baada ya majeshi ya Misri na Syria kujipanga kwa vita, Gamal Abdel Nasser aliamuru jeshi la Umoja Mataifa UN Emergency Force lililokuwa Sinai likiingia Israeli tangu 1956 kuondoka mara moja bila kushirikisha umoja huo. Mei 22, Misri ilifunga mlango bahari wa Tiran na kuzuia meli zote za kutoka mashariki kuingia Israeli na kuzuia meli za Iran zilizokuwa zinapeleka mafuta petroli na kuifanya nchi hiyo kutokuwa na njia inayopitika. Uamuzi wa Misri ulikiuka sheria za kimataifa. Redio Sauti ya Waarabu ikisema kwa kuwa sasa jeshi la kimataifa lililokuwa linaikinga Israeli limeondoka, hatutavumilia zaidi wala kulalamika Umoja wa Mataifa, ila jambo moja tutakalofanya ni kuipiga vita na kutokomeza siasa za Kizayuni. Naye waziri wa ulinzi wa Syria Hafiz Assad alisema majeshi yetu yako tayari kuifuta Israeli, na nukuu kwa kimombo, "Our force are new entire ready not only to repulse the aggression, but to initiate the act of liberation itself and to explode the Zionist presence in the Arab homeland. The Syrian army, with its finger on the trigger, is united. As a military man, believe that the time has come to enter into a battle of annihilation." Alisema hayo Mei 20, 1967. Rais wa Marekani Johnson alilaani na kusema kitendo cha Misri ni kinyume na sheria ya bahari iliyopitiwa mwaka 1958, ambapo Umoja wa Mataifa ulitambua haki ya Israeli kutumia mlango bahari wa Tiran, Strait of Tiran, kupitisha meli. Nasri aliendelea na vitisho akiitaka Israeli kuingia vitani, akidai kuwa hawatasikiliza shauri lolote la masikilizano, kwani wao wako vitani na Israeli tangu mwaka 1948. Aliongeza kusema kuwa majeshi ya Misri, Jordan, Syria na Lebanon yametulia mipakani mwa Israeli na nyuma yao yapo majeshi ya Iraq, Algeria, Kuwait, Sudan, Saudi Arabia na ulimwengu wote wa Kiarabu. Alijigamba zaidi kwa kusema kwa tendo hili dunia yote itastaajabia na kujua kuwa Waarabu wapo wamejizatiti kwa vita. Rais wa Iraq Abdul Rahman Aref alisema uwepo wa taifa la Israeli ni kosa ambalo ni lazima lirekebishwe. Huu ni wakati wa kufuta aibu ambayo tumekuwa nayo tangu mwaka 1948. Lengo letu ni kuifuta Israeli kwenye ramani. Iraq ilipeleka majeshi yake Juni 4 kujiunga na Misri, Jordan na Syria. Majeshi ya Kiarabu yanayokadiriwa ni askari 465,000, zaidi ya vifaru 2800 na ndege 800 vilizunguka Israeli. Kipindi hicho Israeli ilikuwa kwenye hali ya tahadhari kwa wiki tatu. Muda huo iliutumia kuingiza silaha toka mataifa ya Magharibi, Marekani, Ufaransa na Uingereza. Silaha zilishushwa katika mji wenye bandari wa Haifa. Israeli, kwa kuwafahamu adui zake walivyo, waliwafanyia kamchezo kahadaa. Kwanza ilifungua mpaka wake na Misri ili kuruhusu wapelelezi wa Misri kuingia na kutoka. Pili, operesheni ya kuhamisha silaha zilizowasili katika mji wa Haifa wakazipeleka guba ya Akaba, eneo lenye pori na miamba, wakati wa mchana, na kuzirudisha Haifa usiku na kuzihifadhi kwenye mahandaki. Jambo jingine lililowasaidia Israeli ni hadaa iliyofanywa Waarabu walipotangaza vita na kuitisha Israeli. Iliwaita makamanda wote waliokuwa likizo kurudi kazini na mawaziri waliokuwa ziarani kurudi mara moja, jambo lililofanywa na Misri pia. Baada ya wiki hizo tatu za maandalizi ya nguvu, Israeli ikatangaza kuwa makamanda waliokuwa likizo waendelee na likizo zao. Inaonyesha Waarabu walikuwa wanawatisha tu, hakutakuwa na vita. Kipindi hicho Marekani ilijaribu kuzuia vita kwa kuishauri Misri kusitisha mpango wa vita, lakini haikuwezekana kumshauri rais wa Misri Gamal Abdel Nasser, hali iliyomfanya rais wa Marekani Johnson kuonya kuwa Israeli haitakuwa pekee vitani, labda ikitaka kuwa hivyo. Juni 5, 1967, waziri mkuu wa Israeli Levi Eshkol aliamuru kuishambulia Misri. Hapo Israeli ilikuwa peke yake, lakini yenye makamanda waliojizatiti kwa mkakati maalum. Jeshi lote la anga la Israeli, ukiacha ndege 12 tu, ziliachwa kulinda anga la Israeli. Majira ya saa 1 dakika 14 asubuhi walipiga mabomu viwanja vyote vya ndege za kivita vya Misri, wakati marubani wa ndege hizo wakipata kifungua kinywa. Ndani ya masaa mawili ndege 300 za Misri zilikuwa zimeshapigwa mabomu na kuharibiwa kabisa. Masaa machache baadaye ndege za Israeli zilishambulia majeshi ya anga Jordan na Syria na kiwanja kimoja cha Iraq.
Jioni ya siku ya kwanza ya vita, ndege zote za Misri na Jordan, nusu ya ndege za Syria zilikuwa zimeharibiwa zikiwa viwanjani. Ujanja wa kuzipiga zikiwa kwenye anga kabla hazijaruka ulitumika. Misri iliyokuwa na nguvu ya kijeshi na jeshi kubwa la ardhini lenye vifaru na magari ya kivita ilianza matayarisho ya kuyavusha kwenye mfereji wa Suez madarajani, likafaulu kuvusha askari 20,000 hadi peninsula ya Sinai. Israeli ikiwa inaangalia mwenendo wote wa majeshi ya Misri, iliacha operesheni hiyo ifanyike ya uvushaji askari na silaha kuelekea Sinai, na kisha ikatuma ndege zake kuvusha madaraja ya Suez na kuhakikisha hakuna msaada wa kijeshi wala chakula utakaovuka kusaidia kikosi kilichokuwa kinavuka. Kisha vilianza vita vya ardhini ambapo mapigano makubwa ya kihistoria ya vifaru yalitokea baina ya majeshi ya Misri na Israeli katika jangwa la Sinai. Baada ya Jordan kushambulia Wapalestina wapatao 325,000 walioishi ukingo wa magharibi wa mto Jordan, walilazimika kukimbia na kwenda nchini Jordan kuepuka vita. Kikosi kidogo cha mashujaa wa Israeli kiliwekwa kuzuia majeshi ya Syria wakati vita vikali vikiendelea baina ya Israeli na Misri na Jordan, hadi walipoona wamedhoofisha majeshi hayo, ndipo kikosi kizima cha jeshi la anga kiliposhambulia ngome ya Syria kwenye milima Golan. Juni 9, baada ya siku mbili za mashambulizi ya nguvu, walifaulu kupenya safu ya Syria. Baada ya siku 6 za mapigano, Israeli ilikuwa na uwezo wa kuingia Cairo, Damascus na Amman bila kikwazo. Wakati huo lengo la kuiteka Sinai na miinuko ya Golan lilikuwa limefikiwa. Viongozi wa Israeli hawakuwa na nia kupiga miji mikuu ya nchi hizo, jambo ambalo walikuwa na uwezo nalo. Zaidi ya hayo, Urusi ikiwa imechanganyikiwa na mafanikio ya Israeli ikawa inatishia kuingilia vita. Wakati huo waziri wa mambo ya nje, Secretary of State kama wanavyomuita wa Marekani, Dean Rusk, alishauri Israeli kukubali wito wa kusimamisha mapigano. Israeli ilikubali Juni 10, ilisimamisha mapigano. Ushindi wa Israeli uliharimu katika kushambulia milima ya Golani. Wanajeshi 115 wa Israeli walipoteza maisha, ikipoteza ndege 46 kati ya 200, wakati upande wa Waarabu Misri askari 15,000, Syria 2500, Jordan 800. Mwisho wa vita, Israeli ilikuwa imejiongezea ukubwa wa eneo mara tatu kutoka maili za mraba 8,000 hadi 26,000. Ushindi huo ulifanya Israeli kuutoa mji wa Yerusalem, mkondo bahari wa Sinai, Golan Heights, ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Licha vita hiyo, Israeli iliwashauri wa Palestina kuendelea kuishi chini ya utawala wa Israeli, ambapo baadhi ya familia za Wapalestina zilizokuwa zimetengana waliweza kuungana na wengine hawakuwa na imani na Israeli. Mwezi Novemba 1967, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio namba 242 lililowataka Israeli na Waarabu kuwa na amani, ambapo Israeli ilitakiwa kuondoka katika ardhi ilizoteka kwa makubaliano ya kuwa na amani na majirani zake. Mwandishi maarufu wa habari za Waarabu katika Israeli, Don Perez, aliyetembelea ukingo wa magharibi wa mto Jordan siku chache baada ya vita, alithibitisha kuona jinsi Israeli ilivyojitahidi kurejesha hali ya kawaida ya maisha na kuzuia kuhama kwa Waarabu maeneo hayo. Mgogoro mwingine uliibuka mwaka 1973, vita vilivyojulikana kwa jina la Yom Kippur, waziri mkuu wa Israeli akiwa Golda Meir, Iron Women, ambavyo Israeli ilipigana bila maandalizi yoyote, kwani ilishambuliwa kwa kushtukizwa. Golda Meir ambaye alichaguliwa kuchukua nafasi ya Levi Eshkol kufuatia kifo chake cha ghafla Februari 26, 1969, na Meir kuanza kazi hiyo Machi 17 mwaka huo akiwa na sifa kemkemu ikiwepo ya kufanikisha serikali ya mseto. Mwaka 1967, baada ya vita ya siku sita, chama cha Mapai kilijiunga na vyama vingine vya Rafi na Avoda na kuunda Israeli Labour Party. Ni katika kipindi cha Golda Meir kabla ya vita vya Yom Kippur yalitokea mauaji ya wanamichezo wa Israeli huko Ujerumani waliposhiriki michezo ya Olympic 1972. Yalikuwa yanaitwa 1972 Summer Olympics, mauaji yaliyojulikana kama mauaji ya Munich, ambapo jumla ya wanamichezo 11 waliuawa na kikundi cha Wapalestina kilichoitwa Black September Organization. Kwa ujasiri mkubwa, baada ya kuona jumuiya ya kimataifa haijachukua hatua stahili, Golda Meir aliamuru shirika lake la kijasusi Mossad kuwasaka na kuwaua wote walioshiriki kupanga mauaji hayo, ambayo watekaji nyara walidai kuachiwa huru kwa wafungwa 363 wa Kipalestina na wengine walioshikiliwa katika magereza ya Israeli. Operesheni hiyo ilijulikana kama Operation Ghadhabu ya Mungu au Operation Singe au Operation Bayonet. Katika operesheni hiyo ambayo ililenga kulipiza kisasi kwa wote waliohusika kupanga mauaji hayo, wakiwepo baadhi ya wanachama wa kundi la PLO na Black September Organization, ambapo mauaji yalitekelezwa kwa siri na kundi la majasusi 15 waliogawanywa katika skwadi 5. Vita ya Yom Kippur au Ramadhan War au vita vya Oktoba kama vinavyojulikana vilipiganwa toka Oktoba 6 hadi 26 mwaka 1973. Umoja wa Mataifa ulipoilazimisha Israeli kusimamisha vita, na hasa baada ya Israeli kukizingira kikosi kikubwa cha tatu cha Misri, Third Army. Mwanzoni Waarabu walionekana kushinda vita kwa kusababisha hasara kubwa kwa jeshi la Israeli, lakini upepo uligeuka ambapo Israeli iliwapiga adui zake na kupenya hadi ukingo wa magharibi wa bahari ya Sham, walivuka mfereji wa Suez. Hata hivyo, idara ya usalama ya Israeli ililaumiwa kwa kutokuwa makini, kwani walionywa mara kadhaa kuhusu kusudio la Waarabu la kuishambulia Israeli. Vilianza kwa mashambulizi ya ghafla ya Misri na Syria siku ya sikukuu kubwa ya Wayahudi ya kidini, ambapo mataifa hayo mawili yalishambulia Israeli kwa nguvu na kuonekana kama watashinda vita katika masaa 24 hadi 48 ya kwanza. Baada ya hapo hali iligeuka. Katika wiki ya pili ya mapigano, Syria ilikuwa imesukumwa kutoka milima ya Golan, na kwa upande wa Misri vikosi vilisukumwa hadi kusini mwa Sinai, na kisha kikosi cha Israeli kikapenya kati ya vikosi viwili vya Misri na kuvuka mfereji wa Suez na kukizingira kikosi cha tatu, Third Army cha Misri. Jeshi la Misri lililokuwa limevuka mfereji wa Suez mpaka wa vita vya 1967, mstari wa kusimamisha mapigano, likajigawa ukanda wa Gaza na kusini ukingo wa mashariki wa Suez, likavunja ngome iliyojengwa ambayo ilipewa jina la Bar Lev Line kwa heshima Jenerali Chaim Bar-Lev. Kuzingirwa kwa kikosi huko kuliipa nguvu Israeli wakati wa mazungumzo yaliyokuwa kiini cha mkataba wa Camp David. Israeli ilitaka kukiangamiza kikosi hicho, ambapo Misri ilibidi jisalimishe ili kuokoa maisha ya wanajeshi wapatao 20,000. Marekani ilitumia mwanya huo kuilazimisha Misri kufuta maombi ya msaada iliyokuwa imeomba toka Urusi na kuahidi kuisaidia na hivyo kupunguza ushawishi wa Urusi eneo hilo, ambapo mambo yalihitimishwa kwa mkataba wa Camp David uliopatanisha Israeli na Misri hadi leo. Baada ya kifo cha Gamal Abdel Nasser, rais wa Misri alitawala Anwar Sadat, ambaye alikuwa ametangaza mwaka 1972 kuwa ameamua kuingia vitani na Israeli na kwamba ameandaa wanajeshi milioni 1 ambao wako tayari kujitoa mwanga ili kukomboa maeneo ya Sinai. Kwa kauli hiyo, mwishoni mwa 1972 alinunua ndege za kivita za MiG-21, makombora ya kutungulia ndege ya SA-2 au SA-2, SA-3, SA-6 na SA-7 na vifaru aina T-55 na T-62. Sadat akiipa jina la Operation Badri, neno la Kiarabu lenye maana ya mwezi mpevu, akilinganisha na vita vya Badri ambavyo Waislamu waliwashinda wa Quraish wa Maka, akikusudia kurudisha heshima ya Waarabu waliopoteza katika vita vya 1967. Habari za kijasusi ziliifikia Israeli kuwa Misri ilipanga kuivamia Israeli, lakini isingefanya vile bila kupokea ndege za MiG-23 na makombora ya Scud ambayo yangetumika kuibomoa miji ya Israeli. Taarifa hiyo ilifanya Israeli isiwe makini na kudhani vita isingetokea katika muda mfupi. Hivyo mikakati ya vita iliyofanywa na Sadat na mwenzie Assad wa Syria ilikuwa kuivamia Israeli siku ya sikukuu kubwa ya Yom Kippur, ambapo ilikuwa ni siku ya mapumziko, hakuna kuwasha mioto wala kuendesha magari, na hivyo kufanya kila kitu kwa kimya kabisa. Hali hiyo iliwasaidia Israeli, kwani walipovamia ghafla iliwawia rahisi kutumia barabara ya kujipanga haraka, kwani hakukuwa na msongamano wa magari barabarani. Pia iliwakusanya maaskari wa akiba kirahisi, kwani wengi walikuwa kwenye masinagogi wakisali. Mbinu nyingine iliyotumiwa na Misri ni kuwapalikizwa maaskari wa akiba, ambapo Nasser aliruhusu askari 20,000 kwenda mapumzikoni na wengine kwenda hija. Usiku wa Septemba 25, Mfalme Hussein wa Jordan aliruka kwa ndege kwa siri hadi Tel Aviv kumwonya waziri mkuu wa Israel Golda Meir juu ya shambulio lililopangwa dhidi yake, jambo ambalo walipuuza. Golda Meir alikataa kuanzisha shambulio akihofia kutopata msaada wowote toka nje. Wakati huo nchi za Ulaya zilikuwa zimeacha kuisaidia Israeli silaha. Mara waziri huyo alipotoa uamuzi, alipokea ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Henry Kissinger kwa Israeli isishambulie, isubiri tu. Vita hiyo ambayo kwa sehemu kubwa Israeli ililemewa na kupata hasara kubwa, kwani katika masaa 27 ya kwanza ilikuwa imepoteza ndege 30 na vifaru 300 katika shambulio la Misri la Bar Lev, Huku jeshi hilo la Misri likiwa limesonga mbele kwenye jangwa la Sinai kilomita 5. Israeli ilibidi ibadili mbinu za kivita, kwani makombora ya ulinzi wa anga ya SAM yaliwazidi nguvu. Wakaamua kutumia jeshi la miguu, infantry. Kikosi hicho kilifaulu kwa sehemu kubwa hadi kupenya kwenye safu yalikowekwa makombora hayo na kuyaharibu na hivyo kudhoofisha mfumo wa kujikinga wa Misri. Baada ya kudhoofisha mfumo huo wa ulinzi, ndipo jeshi la anga la Israeli likazidisha mashambulizi. Siku iliyofuata Oktoba 15, Israeli ilianzisha operesheni Abir Lev. Division iliyoongozwa na Meja Jenerali Ariel Sharon ilishambulia safu za jeshi la Misri eneo la Ismailia kati ya kikosi cha pili kilichokuwa kaskazini na cha tatu kusini, Second and Third Army, na kufaulu kupenya hadi Suez na kuvuka. Baada ya siku chache, Israeli ilijenga madaraja manne kuvuka mfereji wa Suez. Mwisho wa vita, Israeli ilikuwa ndani ya Misri kilomita 101 kutoka mji mkuu wa Misri, Cairo. Kwa upande wa Syria, hali ilikuwa tofauti kidogo. Pamoja na kuwa na silaha kama zile za Misri, vita vilikuwa vikali ambapo ndege za Israeli zikikwepa kutunguliwa. Mwisho wa simulizi hii, hichi ni kile alichokiandika Yeriko Nyerere, mwandishi wa vitabu mbalimbali. Na sasa unaweza ukajipatia kitabu cha ujasusi kwa ofa maalum ya shilingi 30,000 badala ya bei halisi ya shilingi 80,000 popote ulipo. Nunua kwa namba ya 0715865544 au 0755865544. Imeandikwa na Yeriko Nyerere. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.